And another thing,
Na kitu kingine,
this is the new year.
huu ni mwaka mpya.
I'll begin to prophesy little by little
Amen. Amen.
Nitaanza kutoa unabii kidogo kidogo
concerning the next year.
juu ya mwaka ujao.
We need to pray for peace.
Inabidi tuombe amani.
And we need to pray,
Na inabidi tuombe.
Amen.
even when it comes to Tanzania,
Na tunapokuja kwa Tanzania,
that as we go toward January and February,
tunapoelekea katika miezi ya kwanza na ya pili,
when we begin to see
tutakapoanza kuona
great men
watu wakuu
Amen.
attacking each other, even in the
wanashambuliana,
Yes.
political field,
hata katika upande wa siasa,
those who are called brothers
wale ambao wanaitana ndugu
Mm.
turning on each other.
wanageukana,
Mm.
And this will lead to one man falling.
na hii itaelekea katika anguko la mtu mmoja.
Amen.
I'm talking about losing their position.
Naongelea kupoteza nafasi yake.
You know that situation where someone says, you are out of here.
Amen.
Unajua ile hali ambayo mtu anakuambia sasa utoke hapo,
And this is someone you'd never expected to be expelled from their position
na huyu ni mtu ambao huwezi kutarajia kwamba atatolewa katika nafasi yake au katika chama chake.
or party. But it's like people have come together and agreed
Ila ni kama watu wamekubaliana kujumuika
that we want this out, him out.
kwamba tunamtaka huyu mtu atoke.
Amen.
So there are people
Kwa hiyo kuna watu ambao wataenda kupoteza nafasi zao.
who are going to lose their positions. Are you getting it?
Amen.
Amen.
And